Amri kali ya kupiga risasi imeachiwa huru na Rais wa Kenya Bwana William Ruto. Lakini kilichoibuka baada ya kauli hiyo ni sauti kali kutoka kwa Wakenya, kuanzia wasanii hadi vijana wa mitaani. Kila mmoja ana ujumbe mkali kwa Rais William Ruto. Hii sio video tu ya kawaida, bali hii ni sauti ya wananchi waliochoka. Leo tunaenda kuangalia video 8 zilizoshika mitandao na zote zinahusu amri ya kupiga risasi ya Rais Ruto pamoja na majibu ya wananchi. Na kama wewe ni Mkenya, Mtanzania au uko diaspora, hii ni video ya kutafakari sana unapoitazama.
Watu wa Nairobi tumekubaliana na tumeelewana. Tunataka amani Kenya. Tunataka watu wafanye biashara. So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Basi muue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Hapana, hatuwezi kukubali mtu ambaye anaamuka kwake anaenda kuchoma mali ya mtu mwingine, biashara ya mtu mwingine. Iko haki hapo kweli? Hapana, hiyo mchezo watu waache. Kwa hivyo mimi nataka niseme askari wasipige wananchi risasi kuwaua.
Kwanza kabisa msikie huyu kijana anauliza swali ambalo wengi wanajiuliza, na swali lenyewe ni rais amezungumzia vitu vilivyoteketezwa, lakini vipi kuhusu watoto waliokufa wakati wa maandamano? Na hii ni pointi muhimu sana. Lakini je, serikali imekuwa na macho kwa mali kuliko maisha ya raia? Msikize kijana huyu.
Hey guys, nimesikiza Ruto akiongea. Alikuwa Kilimani akilaunch hizi affordable houses. And let me tell you the whole speech. Hajakumbuka kuna watoto walikufa kwa barabara, walishutiwa kadai, aongee about it, hajaiguzia. All kila kitu ameongea ni about police station. Akisema that people have declared war. Those goons wenye wamedestroy police station wamedeclare war. Yet nashindwa. He has DCI, he has a police, he has NIC, hao wote ako nao. And yet TV tumeona clip zimeonyesha especially ya Nyandarua hapa Ol Kalou walikuwa wanaingia au magoons wanachoma police station, yet hatujaambiwa kama walishikwa hawa. But yet anasema amedeclare war. War with who? Kama hawa goons na tunajua wanafaa washikwe, aizi akawashika. War with who? And goons ndo tunaona kwa CCTV. Sasa tunafaa tuambiwe ni goons wangapi walichoma police station wameshikwa. Ah, sisi wajinga bana.
Na kwenye video ya pili ni kuhusu msanii maarufu wa Kenya Parroty, naye aliamua kuvunja ukimya. Anaonya vijana wanaolipwa kutibua maandamano, lakini mwisho wa siku wanalengwa na risasi zile zile. Sikiliza ujumbe wa msanii huyu. Hii ni hali ya kutatanisha, yani kazi unayopewa kwa pesa kidogo hukumu yake ni kifo. Umesikia?
Akienda kotini.
So mmesikia. Now my question is, especially nataka kuongelesha those state sponsored goons wenye mnalipwa na ama leaders 200, so 5 thao, cause tunajua nyinyi ndio mnatuma kwenda kuloot, kuburn properties na ku bring up a tribal narrative. Oneni vile mnageukiwa, mnalipwa punch kwenda kuchoma property, kuloot, kuibia watu, kurape women, and then mnageuziwa, wanapeana orders. Hata mkipewa hiyo punch thao kwenda kuloot, mnapewa, mnashutiwa, mnapelekwa OC na mnapelekwa kotini. Mjinga ni nani? Who is stupid now? Nashindanga nikiambia mavijana manze, fungukeni macho. Ama leaders tuko nao, ama leaders tuko nao wanaangalia tumbo zao, wanaangalia power yao. It's about time tufungue macho, mwache kusikiza ama leaders wenye wana bring up tribal narrative. They don't care about you. Fungukeni macho manze,
Na kwenye video ya tatu ni kuhusu huyu kijana ambaye anauliza kwa ucheshi na uchungu kama ni sisi tuko na wazimu au ni bosi. Msikize vizuri, manake wakati mwingine utani huwa na ukweli mwingi kuliko hotuba ya rais mzima.
Usikii sasa ukienda maandamano risasi ni ya mguu. Risasi ni ya mguu. Hivyo ndio Mzito amesema. Hivyo ndio huyu jamaa amesema. Mi sielewi, ni kama sisi ni wenda wazimu, yeye ako tu sawa. Simuelewi bana. 2027 ni kama tutapewa tu wheelchair instead ya wheelbarrow. Hapa tulifumble bana. Siet.
Na kwenye video ya nne, Wakenya hawajachelewa kabisa kutumia ubunifu. Kwenye skiti hii fupi inaonyesha jinsi genge la wahalifu hupanga uharibifu baada ya kulipwa, lakini ujumbe ndani yake ni mzito kuliko unavyofikiria. Na unapocheka usisahau kuuliza nani huwa nyuma ya pazia.
Si leo ni ile duka ile.
Leo ni ile duka hapo next.
Ehe. Ile ya masimu ile.
Hiyo ya masimu. Na unajua sasa hii mimi kitu nataka kumiliki ni iPhone.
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 Mheshi amekunini?
Mimi mheshi tushamalizana.
Oh, mimi amenibakishia thao.
Vijana mnapanga nini hapa?
Ah, kisa. Najua mheshi ametunini ndio tunajaribu tuone.
Ndio tu.
Ama walio mwana mharibu vitu wenyewe, si ndio?
Ah, si hivyo, unajua ni kupanga tu mambo tu, unajua uchumi.
Sasa nyinyi ndio goons.
Eh.
Si ndio? Muona kuharibu biashara wenyewe.
Eh.
Tuna struggle, tunajaribu ku tuna
Unajua tunang'ang'ana tu.
Amjue biashara inasaidia familia yenu, mbona muone mharibu? Hiyo biashara mama yako ameandikwa hapo, bibi yako ameandikwa hapo, mtoto wako ataandikwa hapo. Alafu ukienda kuvunja, utasema wewe mtoto wangu ni mwizi. Juu umeharibu kazi, atapata wapi kazi?
hivi hata pia sisi hiyo kazi hatuna
Eh?
Unajua hatuna kazi, unajua.
Hamna kazi, si ndio?
hiyo kazi.
Lakini juu ni Mungu ameshapanga, tunaenda tunaenda
Hata hatujaiba mkubwa.
Unaona hatujaiba, ndio tulikuwa ona, ndio tulikuwa bao.
twendeni ndani, twendeni ndani.
Alafu kwenye video ya tano kuna huyu jamaa anacheka huku anawashangaa Wakenya kwa kutomwacha rais apumue. Lakini je, ni kicheko cha dharau au cha huzuni? Ujumbe wake ni mwepesi lakini unashtua kama utatazama kwa makini zaidi.
Kwani watu wangu ni nini mnafanya kinara jo? Mnafanya president aongee ni kama anajihurumia aje jo? Eh? Eh bana, chaneni na huyo jamaa. Ningekuwa Kenya ningebai huyo jamaa ujipao. Yule jamaa kwa hai, hapana, chaneni na mimi eh? Mbona mnanionyesha madharau hivi? Mtu wangu nakwambia ni mbaya, nakwambia ni mbaya jo. Lakini nyi wa Kenya mtu wangu pia. Wewe huyu jamaa mama tu mumtoe tu trrr. Uongozi yake itakuwa na amani. Buda nakwambia wewe usitake jua manze.
Na kwenye video ya sita kuna huyu mzee mwenye maneno mazito, anasema kama Ruto ataua basi aanze na mimi. Anauliza, je, kila rais lazima apite kwenye damu ili atambe? Msikilize kwa makini. Wakati mwingine sauti ya mtu wa kawaida ina uzito kuliko kikao cha bunge.
Kama ni kutua tuwe zi wote. Najua kama ni kuua watu, hata mimi mwenyewe akiniua it's okay. Kwani lazima nikae? Hata yeye mwenyewe atakufa. Kenyatta aliua watu. Kenyatta wa kwanza aliua watu. Si ni kweli? Akaenda ukasikia kina Kariuki amekufa, Tom Mboya amekufa, si baadaye na 78 naye akakufa. Moi akakuja akafanya the same, kina Robert Ouko na wengine. Mwishowe naye akakufa. Si ni kweli? Wakati wa Kibaki kina huyu na alikuwa na somebody by akauawa. Mwishowe si hata yeye amekufa. Na 2007 watu wakakufa. Na mwishowe si hata yeye alibuata. Kwa hivyo hata yeye mwenyewe hata leo sio akitumana aseme nenda uwe nganga. Hata yeye mwenyewe nikiwa yuko mbinguni nitamuona hata yeye ameingia, nimwambie bro, ulikuwa unaniambia hizi tuko hapa sisi wote. Kwa hivyo hakuna kitu kwa hapo, ile kitu ambayo kioko justice ni lazima itakuwa Kenya. Akitaka kuua uwe, lakini mimi message nimewacha na mwingine atachukulia hapo na mwingine atachukulia hapo, na tuta make sure kwamba Kenya ni lazima itakuwa sawa. Huwezi kuniambia tuko independent na mimi mwenyewe sikuwa independent. Unaniambia vitu zote equally na huko mimi mwenyewe kazi yangu, kwani hii ni shamba la wanyama? Ati watu ni equal na kuna equal mingi kubwa kuliko zingine. Kuna jamaa ambaye mwenyewe anakula na kunywa, anaweza toa pesa sadaka 1.2 trillion billion, si billion, trillion ama ni nini? Alafu mimi mwenyewe hata unga ya 120 siwezi afford. Alafu unaniambia tunyamaze. Unaniambia ninyamaze huko watoto wangu wanalala njaa, watoto wake wana enjoy. Alafu unaniambia tuko equal. What kind of equal is that one?
Alafu kwenye video ya saba ni kuhusu mchekeshaji maarufu wa Kenya Erick Omondi. Aliamua kuzungumza kwenye msiba wa kijana aliyeuawa kwenye maandamano Boniface Kariuki. Hii haikuwa comedy, hii ilikuwa kilio cha taifa. Sio kila kicheko huletwa jukwaani, wakati mwingine huwa kilio ndani ya moyo.
The President, Dr. William Samoei Ruto, just 10 minutes ago has given another order asking the police to shoot. Nasema wapige kwa miguu, usiwaue. And we need prayers because when the president asks servicemen to shoot citizens, unajua katika hiyo chaos, you never know. You see, kuna mawe, kuna tear gas, so ukienda kupiga mguu, utapiga kichwa. And 2 days ago we lost an innocent girl akiwa ndani ya nyumba, Kwao hapo Kiambu, anakula na watch TV, bullet ikaingia kutoka nje ikampiga. So let us refrain from using bullets, whether live or rubber. I mean, demonstrations have been there. They will continue to be there. It's a democratic right. But it doesn't have to end in death. I think we've lost enough. When Boniface died, I remember when we did the Mass Friday, I requested the government and the president, and I told them, let Boniface be the last one. And 2 days ago, we lost 39 Kenyans. Yeah?
Alafu kwenye video ya 8 ambayo nitakupa kama bonus kwenye list ya video hizi, msikize Gen Z huyu bila uoga anatoa dozi kwa Rais Ruto kama vile ni rafiki yake kwenye WhatsApp. Hakika huyu ndiye sauti ya kizazi kipya. Hichi ni kizazi ambacho hakina uoga, lakini kina swali kwa kila jibu la serikali.
Nakwambia Ruto, wachana na ujinga na wachane na umama. Wachana na ujinga na wachane na umama yenye uko nayo. Uko na umama nyingi saa hii. Na nilikwambia mambo ni matatu. Ruto, nilikwambia mambo ni matatu. Uhame Kenya ama uende binguni ama uende jela. Hizo ndio mambo zenye unafaa ujue. Tumechoka na wewe. Tumechoka na wewe kabisa Ruto. Na mambo ni hiyo matatu. Hakuna kitu kingine ati tunaongea. Hakuna urudi ati juu ya meza utuambie sijui nini. Better tuende partyless, leaderless, tukue hivyo. Hakuna mambo ingine tunataka kuongea. Tumechoka na nyinyi. Na tunakugodha kugodha. Hatuna huo. Nakwambia utazega. Ni lazima uzege. Na mambo itakuwa uta. Hakuna mambo ingine tunaongea. Unasikia? Uzege ukiendanga. Unaona marotejo za kwenda kwenye Sugoi. Hatukuna huo. Hatukuna huo hiyo mambo yako. Hiyo ujinga. Uko na ufala nyingi kwa akili yako. Uko na ufala. Na nakwambia utaenda binguni, hata si binguni unaenda hela. Unafai uende hela wewe. Wewe Kenya ulifanya ukaua mpaka watoto. Haunanga huruma sana. Hauna huruma na watu wa Kenya.
Lakini je, hii ndio Kenya Wakenya wanayoitaka, ambapo wananchi wanaogopa kusema na viongozi wanatoa amri ya kupiga risasi badala ya kusikiliza? Tumeona mawazo ya vijana, ya wasanii na ya raia wa kawaida, lakini sasa tunataka kusikia kutoka kwako mtazamaji wangu. Je, unaona hii amri ya kupiga risasi ni suluhisho au ni mwamko mpya wa hasira miongoni mwa Wakenya? Niachie kwenye comment section. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
Na tuheshimu nchi ya Kenya. Sisi ni watu ambaye tunafuata katiba, tunafuata katiba, na katiba inasema iko haki ya kila Mkenya. Hata nimeona ati leo ati kuna mtu kotini amesema ati Inspector General ya police asiweke roadblock, ati asitumie tear gas, asitumie water cannon kuprotect mali na maisha ya Wakenya wengine. Na huyo mwenye anasema hiyo, kwake kuna askari wanamchunga, kwa gari yake iko askari anamwendesha, alafu anasema mali ya wananchi wengine haina maana, polisi wasichunge mali ya wananchi wengine. Honestly, how can anybody say that the police cannot protect the lives and properties of other Kenyans? There is a reason why there is a roadblock. There is a reason why police have tear gas. There is a reason why water cannons are there. They are supposed to be used to protect the lives and property of other Kenyans when they are in danger. So a person who already has security in his house, guarded by the police, in his car, driven by the police, is telling us the property of other Kenyans is not worth being protected by the police.